Mwambie tena karibu nyumbani mwa Bwana. Na ukimwambia hivyo mwangalie kama anatabasamu. Kama atabasamu unaweza ukahama siti pia, ukatafuta siti nyingine. Kwa sababu unaweza ukaepo na mtu ndani ya ibada kumbe anakumute. Anakumute hali yako ya kiroho. Hebu mtingishe bega lake tena, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Anatabasamu. Mungu mwema. Kanisa, haleluya. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Amani Mbise. Ninatokea KKKT usharika wa Tabata Kimanga, ndipo ninapoabudu pale. Na Mungu amenipa neema ya kuoa na mke mmoja, mtoto wa Kipare. Kwa hiyo kama kuna Wapare hapa ni mashemeji zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumebahatika kuwa na watoto wanne wakubwa. Sasa kuna mwingine akiniona anaweza kusema mbona watoto wanne alafu unaonekana mdogo. Tukikutana hata miaka 50 baadaye Mungu akitupa neema utaniona niko hivi hivi. Kanisa, haleluya. Kuna mtu hawezi kuelewa mchungaji, wana wa Israeli walitoka Misri kwenda Kanaani. Walitembea miaka 40. Viatu vyao havikuchakaa. Nguo zao hazikuchakaa. Wala wao wenyewe hawakuchakaa. Yaani mtu anatoka kama hivi leo nilivyo, wanafika Kanaani miaka 40. Miaka 40 una kiatu chako kipya kiko vile vile, wala hakijaenda upande. Mwambie jirani yako kwa Bwana inawezekana. Mwambie tena kwa Bwana inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotuzeesha dhambi. Kiwa mtu unapiga viroba vya kutosha, naenda kuua maini, vinaua figo, utachakaa tu. Huwezi kuwa na umekaa vizuri. Mwambie jirani yako Mungu akusaidie. Namshukuru baba mchungaji amenipa nafasi ya kusimama mahali hapa. Mimi ndo mara yangu ya kwanza kabisa kufika kwenye usharika huu, lakini pia na mwinjilisti na viongozi wengine na baraza la wazee mliopata nafasi ya kusikia labda nakuja na mkanipokea, Mungu awabariki. Lakini nimemwona mzee wangu Kombe, alikuwa anasali Kimanga, nimemwona hapa ametoa sadaka. Sijui yuko wapi mzee Kombe, yule pale. Mungu akubariki baba, nilikuona nikakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Yule ni mzee wetu wa kanisa, alikuwepo Kimanga. Lakini pia ninashukuru Mungu nimemwona rafiki yangu Dani. Sasa sijui mnamuita nani? Dani ametoka nje, sio ameenda wapi, lakini rafiki yangu sana. Lakini ninamshukuru Mungu nimemwona mwanafunzi wangu anaitwa Beata James. Sijui Beata yuko wapi? Yule pale. Nilimfundisha kuimba huyo alipoingia hapa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Tena nilikutana naye njiani, amekuja kanisani anasali, yani anasali hivi, watu tunamwabudu Mungu pale, nikaona siku moja nikakutana naye barabarani. Kaambia, we dada una kitu cha kuimba, karibu pale kwenye praise team yetu Kimanga uje uimbe. Alishangaa sana, akasema umejuaje? Nikaambia Mungu amenisemesha. Ukukutana na mtu barabarani tu afu unamwambia najua kitu kilichokuwepo ndani yako. Na nikamfundisha kuimba, akaanza kuwa moto pale, akahama bwana mchungaji. Kama sio hapa, kahamia mtoni kwa mchungaji Musa. Basi nikamuunganisha kule mchungaji Musa, akapiga kule, ghafla tena akapata mume. Mume kamhamisha, kwa hiyo amehamia huko Kibamba, akanambia nipo Kibamba. Kamuunganisha na mchungaji, japo mchungaji tulikuwa hatuwasiliani sana, lakini nilimwambia mpigie na najua ana kitu cha kupokea watu. Akampokea kwa sheria zao zilizopo. Sasa hivi yupo hapa anamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena amina. Uko tayari nilete ujumbe wa neno la Bwana? Kabisa kabisa. Tuna kichwa cha somo hapa kinachosema hivi, kama unaandika nitashukuru sana. Kama uandiki pia labda una memory kubwa, Kichwani kwako isiyo na vitu vingi. Maanake memory za siku hizi changamoto za maisha, alafu tena udake vitu vyote, shetani anaweza kuchukua hiyo mbegu iliyopandwa ndani yako. Kwa hiyo nikusihi jizoeze kuandika. Unapokwenda kwenye nyumba ya Bwana jizoeze kuandika. Katika 50 atakayozungumzwa unaweza ukapata mawili ya kukusaidia kwa ajili ya maisha yako. Kanisa, haleluya. Tapata hata mawili ya kukusaidia. Kichwa chetu cha somo ni hiki. Kichwa chetu cha somo ni hiki: Bwana Mungu yu pamoja nawe. Bwana Mungu yu pamoja nawe. Kichwa chetu cha somo, Bwana Mungu yu pamoja nawe. Kwa hiyo kama unaandika, andika Bwana Mungu yuko pamoja nami. Bwana Mungu yu pamoja nami. Bwana Mungu yu pamoja nawe. Lengo la somo. Lengo la somo. Lengo la somo ni kumwonyesha mtu, ni kumwonyesha mtu umuhimu na faida za kuwa pamoja na Bwana. Lengo la somo ni kumwonyesha mtu umuhimu na faida za kuwa pamoja na Bwana. Nianze kukwambia kuna umuhimu mkubwa sana na faida za kuwa pamoja na Bwana. Na leo nakufundisha somo hili ujifundishe kuomba hayo maombi kila siku za maisha yako. Kama utatoka na kwenda kazini, mwombe Bwana uwe pamoja nami. Kama utatoka utasafiri, mwombe Bwana uwe pamoja nami. Kama watoto wako wako shule boarding au wanakwenda shule za kutwa, muombe Bwana awe pamoja nawe. Ni ombi moja kubwa sana kwenye maisha yako, na inawezekana ukawa hujui umuhimu na faida za kuwa pamoja na Bwana. Inawezekana ukawa hujui, lakini leo nataka kukufundisha kuna umuhimu mkubwa sana na faida kubwa za kuwa pamoja na Bwana. Amen. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 39. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema hivi: Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Hebu sema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Turudie tena. Sema tena kwa sauti kubwa, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote, sio moja, mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, Akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Andika hivi: faida alizozipata Yusufu kwa kuwa pamoja na Bwana. Faida alizozipata Yusufu kwa kuwa pamoja na Bwana. Faida namba moja, Yusufu alistawi. Yusufu alistawi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa pili. Mwanzo 39 mstari wa pili anasema hivi: Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Sasa nisikilize vizuri, itakusaidia. Biblia inasema kwanza Bwana alikuwa pamoja naye. Baada ya kuwa pamoja naye, Yusufu akastawi. Haijasema Yusufu alistawi, Bwana akawa pamoja naye. Inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, Yusufu akastawi. Kwa hiyo kustawi kwa Yusufu kunatokana na Bwana kuwa pamoja naye. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Na nataka nikwambie hapa duniani hakuna kitu kizuri kama mtu kustawi. Hakuna kitu kizuri kama mtu kustawi. Hata ukiwa unapita unakwenda mkoani kwako, ukiwa barabarani ukikuta mahindi yamestawi, au nyumbani kwako umepanda maua, maua yanastawi, afya za watoto zinastawi, biashara zako zinastawi. Hakuna kitu kizuri kama kuona ustawi kwenye familia yako, kuona ustawi kwenye maisha yako, kuona ustawi kwenye huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema Yusufu akastawi. Kilichonishangaza wakati nasoma Biblia, Biblia inasema Yusufu akastawi akiwa kwa bwana wake yule Misri. Yusufu alistawi, mwinjilisti, akiwa utumwani. Sio kwa baba yake na mama yake, sio kwa ndugu zake. Alistawi akiwa utumwani. Hebu nikuulize swali la ufahamu. Ushawahi kusikia mtumwa anastawi? Muulize jirani yako, mtikise bega jirani, muulize ushawahi kusikia mtumwa anastawi? Mtingishe bega lake tena, muulize mtumwa ushawahi kusikia anastawi? Alafu sasa watu hapa naona mnaogopana, sijui mna status fulani, nakwambia mtikise bega. Mwambie hivi, ushawahi kusikia mtumwa anastawi? Mchungaji, hicho kitu hakipo. Mtumwa unastawi. Mtumwa ni mtu ambaye anatumikishwa. Alafu fikiria huyu mtumwa ameuzwa na ndugu zake. Ndugu zake walimuuza kwa Waishmaeli wa Midiani. Alafu wa Midiani nao kwa sababu wafanya biashara wakamuuza tena mara ya pili. Kwa hiyo Yusufu ameuzwa mara hizo mbili. Alafu ameuzwa anastawi akiwa kwa bwana wake. Sasa nataka nikwambie hivi, ukiwa pamoja na Bwana katikati ya mapito, katikati ya majaribu, katikati ya shida, utastawi katika jina la Yesu Kristo. Sema tena amina kama unanielewa. Sema tena amina kama unanielewa. Ukiwa pamoja na Bwana, haijalishi kazini utainukiwa na vita. Haijalishi kwenye biashara utainukiwa na vita. Haijalishi kwenye maisha yako kuna kitu gani kikatokea, lakini ukiwa pamoja na Bwana utastawi hapo hapo katikati ya hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina kama wananielewa. Pigie Bwana makofi na vigelegele kama wananielewa. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Sasa piga mahesabu, kama Bwana alikuwa pamoja na Yusufu na Yusufu akastawi, nini kitakachoweza kukuzuia wewe usistawi? Nataka nikwambie hivi, kuanzia leo ninakuombea Bwana akakustawishe katika jina la Yesu Kristo.
Nasema Bwana akakustawisha katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Biashara yako ikastawi kwa jina la Yesu. Afya yako ikastawi kwa jina la Yesu. Maisha yako yakastawi kwa jina la Yesu. Washindi wangesema amina. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana hapa. Kanisa, haleluya. Tunauhitaji ustawi. Namba mbili. Namba mbili. Namba mbili. Yusufu alifanikishwa na Bwana. Yusufu alifanikishwa na Bwana. Yusufu alifanikishwa na Bwana. Mwanzo sura ya 39. Mwanzo sura ya 39. Mstari wa 3 na wa 23. Mwanzo 39. Mstari wa 3, unaandika 3, unaweka mkato, unaandika 23. Neno la Bwana linasema hivi: Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Sio moja, yote. Hebu mwambie jirani yako mambo yote. Mwambie tena jirani yako mambo yote. Kibibilia tunatakiwa tufanikiwe katika mambo yote. Ukianzisha biashara inatakiwa ifanikiwe. Na ndio maana neno la Bwana linasema wapenzi, na mfanikiwe katika mambo yote, sio moja, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kumbe kila wakati ambavyo roho yako inafanikiwa na maisha yako yanatakiwa yafanikiwe. Kufanikiwa kwa hali yako ya kiroho ndiyo kufanikiwa kwa mafanikio yako. Kuna mtu hajanielewa? Kufanikiwa kwa hali yako ya kiroho ndiko kufanikiwa kwa mafanikio yako. Yusufu akastawi. Yusufu akafanikishwa na Bwana. Sasa nisikilize nikueleze hichi kitu. Kama una mafanikio ni kwa neema tu ya Mungu. Yaani kama una mafanikio fulani Mungu amekupa, yamkini uko hapa ni mkurugenzi fulani, uko hapa ni mfanyabiashara fulani, uko hapa una huduma kubwa, uko hapa sawasawa na nafasi ulio nayo. Nataka nikwambie ni kwa neema tu. Kwa sababu kufanikiwa mpaka kufika kwenye nafasi ulio nayo leo sio kwa akili zako wala kwa uwezo wako. Katika hali ya kibinadamu ya kawaida unaweza kusema mimi nimesoma sana na PhD na masters, nimesoma sana. Kwa hiyo katika hali ya kibinadamu ya kawaida ni rahisi sana kiburi cha uzima mchungaji kuinuka na ukajua ya kwamba mafanikio ambayo unafanikiwa kwenye biashara ni kwa sababu una akili sana ya biashara. No, no, no. No. Ni kwa neema tu ya Bwana. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako ni kwa neema tu ya Bwana. Tikisa bega lake, mwambie ni kwa neema tu ya Bwana. Nakwambia mtikise, mwambie ni kwa neema tu ya Bwana. Kanisa, haleluya. Yaani ni kwa neema tu ya Bwana, kwa sababu hiyo masters ulionayo wenzako wanayo mtaani. Hiyo biashara unayofanya ambayo wewe imefanikiwa, kuna wenzio hawajafanikiwa kwenye biashara. Na wana akili kweli kweli ya kibiashara. Biblia hapa inasema Yusufu akafanikishwa na Bwana. Nataka utoke na hiki kitu siku ya leo, ya kwamba kufanikiwa kwako na kwenye nafasi ulio nayo si kwa nguvu zako, ni Bwana anayekufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Kanisa sema amina. Sema tena amen. Kwa hiyo Yusufu akafanikishwa na Bwana. Na katika ulimwengu huu hakuna mtu ambaye hataki kufanikiwa. Yaani tutaona mchungaji, kuna mtu amechanganyikiwa, anakuja hapa kanisani anasema Nimekuja kuomba, nimeanzisha biashara, nataka biashara yangu ifilisike. Nataka biashara yangu ifilisike. Nataka pale kazini pale nisipandishwe cheo. Tukiona mtu kama huyo kwa haraka haraka tu tunajua tayari kuna network imefanyaje? Imekata. Yaani atokee mtu anakuja kanisani anasema nimefuga kitimoto, nimefuga kuku, wale kuku nisipate faida wafe. Nimeanzisha shamba kule Morogoro, kule sijui Mbeya, nalima lakini shamba langu nisipate mafanikio. Hayupo. Kila mtu anatamani kufanikiwa. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Nami ninakutamkia asubuhi ya leo, Mungu aliyemfanikisha Yusufu akakufanikisha na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Sema tena amina kama unanielewa. Kila eneo la maisha yako ambalo linahitaji kustawi, kila eneo la maisha yako ambalo unahitaji kufanikishwa na Bwana, basi Bwana amenituma nikwambie, yeye yule aliyemfanikisha Yusufu yuko hapa asubuhi ya leo, yuko tayari kukufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Sema tena amina kama unanielewa. Ungemwongezea Bwana makofi na vigelegele hapa. Wako wapi washindi wanaotaka kuona maisha yao yanafanikiwa kama Yusufu? Wangeongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Sema amen. Watu wa upande huu katika jina la Yesu Kristo mkapokee mafanikio katika mambo yote. Sema amen. Watu wa upande huu katika jina la Yesu mkapokee mafanikio katika mambo yote. Sema amina kama unanielewa. Kanisa amen. Ukianzisha biashara ikafanikiwe, ukienda kulima ukafanikiwe, ukienda kufuga ukafanikiwe, kama upo kazini ukafanikiwe, miongoni mwa watu watakaopandishwa cheo na wewe Bwana akufanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi washindi wanaosema amina hapa? Sema tena amen. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Mwambie jirani yako ukafanikiwe katika mambo yote. Mwambie tena ukafanikiwe katika mambo yote. Gusa bega lake, mtingishe, mwambie ukafanikiwe katika mambo yote. Sema amina. Namba tatu, namba tatu. Namba tatu, namba tatu. Yusufu akaona neema. Ngoja tusome ule mstari wa 23. Mzuri kweli mstari, nitaka niuache Mungu wangu. Angalia mstari wa 23. Yaani ukiwa pamoja na Bwana kuna kitu kikubwa sana. Angalia mstari wa 23, hiyo namba 2, kwa namba 2. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Ai, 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 ai. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Yaani wamemchukua mchungaji, wamemtupa gerezani, wakasema kuishi nei. Kuisha habari. Na Potifa akamwambia, Biblia inasema amemweka kwenye gereza la mfalme. Yaani kuna watu special wanafungwa kwenye gereza la mfalme, na Yusufu naye akawekwa kule mchungaji. Na alivyoweka kule, Potifa na mke wake huku, mke wake anamwambia, alinizi yake sasa imekula kwake. Anamfuata Yusufu gerezani, anamwambia, si nilikwambia ulale na mimi? Ukatoa nje. Unajifanya mjanja kwa sababu giant, handsome, uhandsome wako wote utaishia huku. Utaishia huku. Utoki. Utoki. Kama ukitaka basi kubali kulala na mimi. Kama hutaki, Yusufu anaambia, hapana mama, asante, nashukuru. Potifa anasema, yani mimi kanizi yake nimemleta, nimemnunua. Yani atoki. Nataka nikwambie hivi, katikati ya ubaya wema wa Bwana utakuzunguka katika jina la Yesu. Kuna mtu hajanielewa hapa. Nasema katikati ya ubaya wema wa Bwana utakuzunguka katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wamemtupa kule baba mchungaji ile tu. Anafika na pale mkuu wa gereza anamtazama anasema, bwana vipi umekuja huku wewe? Wewe si ndio Yusufu ulikuwa unafanya kazi kubwa huko kwa Potifa? Anasema rafiki yangu mke wake alichonifanyia sio cha kitoto. Kwa hiyo nimeletwa huko, usiwepo na wasiwasi. Biblia inasema Bwana akawa pamoja naye, akampa kibali kwa mkuu wa gereza. Yupo kule gerezani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unaweza ukawepo huko hapa unapita mahali pagumu afu ukasema Bwana ameniacha. Lakini nataka nikwambie Bwana hajakuacha, yuko pamoja nawe katika jina la Yesu.
Na katika ulimwengu huu, baba mchungaji, tunajitia moyo. Hakunaga mtu ambaye hana matatizo, hayupo. Dunia nzima hayupo. Hayupo, hajawahi kuwepo na hatokuwepo. Hapa kila mtu hapa ana janga lake. Uendeshe V8 una janga lako. Uendeshe Prado una janga lako. Uwe mkurugenzi, uwe waziri, una janga. Kila mtu ana janga lake. Hakunaga mtu duniani ambaye ana matatizo, hayupo, hajawahi kuwepo na hatokuwepo. Tulichokuwepo nacho tu matatizo yanazidiana. Matatizo yanazidiana. Na mwingine kwa sababu una senti kidogo, una namna fulani ya kutatua matatizo fulani, hicho ndicho kinachokusaidia. Lakini kila mtu ana tatizo lake. Huyu mwingine kaolewa kwenye ndoa, hana mtoto. Kwa hiyo kuolewa sio shida, lakini tatizo hana mtoto. Mwingine kasoma, yuko hapa, hana kazi. Mwambie jirani yako tatizo hilo. Mwingine yuko hapa ana hela lakini afya inamsumbua. Yaani kwenye gari yake ana vidonge vya pressure, moyo anatembea navyo. Anatembea navyo kwenye gari. Vidonge vya sukari anatembea navyo. Kapangiwa masharti ya kula vyakula. Hiki usiweke hivi chakula vyako sasa hivi, usiweke chumvi. Usiweke chumvi hivi, usile hivi, usile. Mwambie jirani yako tatizo hilo. Mgeukie jirani yako, mtikise bega, mwambie tatizo hilo. Gonga bega lake, mwambie tatizo hilo. Kwa hiyo kila mtu yuko hapa ana janga lake, kila mtu ana tatizo lake. Kila mtu ana tatizo lake. Hakuna mtu ambaye hana tatizo. Wengine hivi saizi unaona watu wanalala, mwingine unaweza kukuta mtu analala. Haiwezekani ibadani ulale. Kumbe usiku mchungaji nyumbani. Mke wangu basi tulale kidogo. Alali mtu hapa mpaka kieleweke. Mpaka unambie na kwambia unieleze, halali mtu hapa. Alafu sasa Jumamosi leo Jumapili unaamkia kanisani. Kwa nini usilale? Mwambie jirani yako nalo hilo ni tatizo. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo kila mtu ana janga lake hapo. Usione watu wanaingia na gari. Mama ana gari lake, baba ana gari lake, unasema je, bwana hela. Usifikirie hivyo moja kwa moja. Kumbe kule nyumbani hapatoshi, yani kila mtu anaenda na gari lake. Wewe nenda bwana kivyako. Wewe nenda tu kivyako. Kwa anakuja mama ana gari lake anapaki, baba ana gari lake anapaki. Wewe. Kila mtu ana tatizo lake. Lakini nataka nikwambie hivi, ukiwa pamoja na Bwana, mtatuzi wa matatizo atatatua matatizo yote katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, haleluya. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako hata la kwako linawezekana kwa Bwana. Mwambie tena jirani yako, mtikise bega, mwambie hata la kwako linawezekana kwa Bwana. Mwambie tena, tikisa bega lake, mwambie hata la kwako linawezekana kwa Bwana. Hebu gonga naye, mchungaji, matatizo yetu yanawezekana kwa Bwana. Mwinjilisti, yanawezekana kwa. Hebu nisaidie kugonga na jirani yako, mwambie yanawezekana kwa Bwana. Gonga naye, mwambie yanawezekana kwa Bwana. Kanisa, haleluya. Haijalishi ya kwamba una matatizo gani, lakini kwa Mungu ambaye amenipa neema ya kuhubiri injili wiki hii hapa na siku ya leo, kwake yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Ungempigia Jehova makofi mazuri sana na vigelegele hapa. Sema tena amina. Hayo makofi hayatoshi kwa Bwana. Sema amen. Jesus. Basi yuko kule gerezani Bwana Mungu akaenda akamfanikisha. Jamaa akaanza kula bata gerezani. We. Kanisa, haleluya. Namba tatu. Namba tatu, Yusufu akaona neema. Yusufu akaona neema. Yusufu akaona neema machoni pa bwana wake. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 4. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 4. Mwanzo 39 mstari wa 4 anasema hivi: Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Akaona neema. Akaona neema. Ay. Yaani amestahilishwa Pasipo kustahili. Katika hali ya kibinadamu ya kawaida, ndugu zake wamemkataa. Ndugu zake hawakuona neema iliyokuwepo juu ya Yusufu. Hivi nikuulize swali la ufahamu. Yusufu alikataliwa na ndugu zake, wakamchukia. Amen. Alafu wakamuona yuko kule mbali anawaletea chakula. Biblia inasema wakasema, bwana ndoto yule anakuja, tumkamate na tumuue. Alipofika karibu, Biblia inasema ndugu yake mmoja akasema, tusimuue ndugu yetu. Kwa nini damu yake idaiwe kwetu? Tumchukue tumtupe kwenye hichi kisima, sio tumtumbukize, sio tumuingize, tumtupe. Kuna tofauti ya kutupwa na kutumbukizwa. Kutumbukizwa unatumbukizwa kistaarabu, kuingizwa unaingizwa kistaarabu. Alitupwa. Baada ya kutupwa yuko kule ndani. Jamani, watu tuna roho mbaya sisi wenye ngulu mbili hizi tuna roho mbaya ise. Ndugu zake wamemtupa yule kule yuko shimoni. Boom! Jamani, ndugu zangu, kichwa changu nimefikia jicho, nimefikia mguu, nimefikia mkono, mkono wangu nimepasuka kichwani. Biblia inasema mchungaji, ndugu zake wamechukua chakula alichowaletea, wamekaa nacho pembeni, wanakula. Wanakula. Mwambie jirani yako, hao ndio wanadamu walivyo. Wanadamu tuna vitu vya ajabu kweli. Mtu yuko hapa, unaweza ukawa umesaidiwa na mtu amekuleta mjini hapa, babako mdogo, babako mkubwa, shangazi yako kakupokea kutoka kijijini, umefika hapa, umepata kazi, unasema alikuwa ananitumikisha. Tumekutana baba na hao watu. Baba mdogo kanitumikisha sana hapa kama mfanyakazi, kama mtumwa. Leo nimepata kazi, ananipigia pigia simu nimsaidie kwa sababu kachoka maisha. Wewe. Kwa hiyo anachukiwa na ndugu zake, Mungu yuko pamoja naye. Anauzwa, Mungu yuko pamoja naye. Anatoka pale, anauzwa tena, Mungu yuko pamoja naye. Anaenda kwa Potifa, Mungu yuko pamoja naye. Anawekwa gerezani, Mungu yuko pamoja naye. Hivi nikuulize swali, katika gumu ulilo nalo, katika pito ulilo nalo, unawazaga kweli Mungu yuko pamoja na wewe? Ushai kuwaza? Sasa nataka nikwambie leo Mungu yuko pamoja nawe katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Sasa angalia, nitoe mfano mwingine kwa dakika moja, kama nitoe mfano, nisome vitu hapa, alafu nikufundishe mambo machache, tuingie kwenye maombi. Andika hivi, zungumze jambo moja tu katika haya. Hapa kuna mambo mengi, lakini nataka nizungumze jambo moja. Andika hivi, faida alizozipata Yakobo kwa kuwa pamoja na Bwana. Faida alizozipata Yakobo kwa kuwa pamoja na Bwana. Faida alizozipata Yakobo kwa kuwa pamoja na Bwana. Mfano wa pili tutauangalia haraka haraka kidogo, wala usijali, tutatoka sasa hivi. Faida alizozipata Yakobo kwa kuwa pamoja na Bwana. Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 mpaka wa 15 utakwenda kusoma kwa wakati wako. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 10 mpaka mstari wa 15. Utaenda kusoma kwa wakati wako, lakini nataka nikuoneshe kitu hapo kimoja. Mwanzo sura ya 28, Mwanzo sura ya 28 ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 15. Mimi nataka nikuoneshe mstari mmoja hapo. Angalia ule mstari wa 15. Huo tu mimi nitausoma wa 15. Anasema hivi, tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Amen. Jambo la kwanza, faida namba moja aliyopata Yusufu. Kumbuka tunaangalia faida. Faida namba moja. Faida namba moja, andika ulinzi. Faida namba moja, andika ulinzi, weka mkato. Alafu andika Yakobo alilindwa na Bwana. Faida namba moja, andika ulinzi, weka mkato. Alafu andika Yakobo alilindwa na Bwana. Sasa nisikilize, nitoe mifano miwili tu, alafu tutaandika jambo la pili, tutatoka. Tutaingia kwenye maombi na ratiba nyingine zitaendelea. Nisikilize vizuri.
Mimi ni dereva na uwaga nakwenda kuhubiri mikutano ya Injili mikoani na nakwenda kufundisha semina mikoa mbalimbali. Sasa tulipata semina na mkutano wa Injili mkoa fulani, sasa siwezi kuutaja maana watu wao wenyewe wako, wengine wako hapa ndani. Lakini tukawa tunakwenda kule, tukiwa njiani, mimi ndio naendesha ile gari, tulikuwa na Noah, na kwenye ile Noah tulikuwepo watu tisa. Watu tisa. Tukiwa njiani, ghafla naangalia mbele yangu, ninaona semi trailer linakuja, kama vile limekosea njia, liko upande wangu. Sasa nilipoliona lile semi linakuja mbele hivi, mimi ikanibidi nijitetee. Kwa hiyo nikaingia upande wa kushoto pembeni ya barabara, na nikaenda sehemu kubwa tu, yani kama kutoka hapa mwanzo wa hili kanisa labda kwenye uwanja mpaka kule mwisho kabisa kule pembeni, alafu nilikuwa kwenye spidi kama 100 hivi. Kwa hiyo ile gari nikaingia pembeni mpaka kule. Sasa tuko kule upande wa pili, nimesimamisha gari. Gari zima, wenzangu wote walikaa kimya, mimi napambana na hali yangu. Kwa hiyo wamekaa kimya, nikafika upande wa pili kama kule mbele, wakaanza kuniambia, mtumishi, kuna nini? Nikaambia, amkuona semi trailer? Wakasema liko wapi? Kaambia limetupita hapa. Tunaangalia nyuma, mchungaji, hakuna semi wala nini. Mwinji, hakuna semi trailer wala nini. Wakaanza kusema, mtumishi, unaanza kuchanganyikiwa. Nikamwambia hapana, nichanganyikiwe vipi? Mimi nimeona gari. Kwa hiyo nikaona ili tusife nijihami. Kwa sababu madereva tunajua shule tunafundishwa udereva wa kujihami. Kwa hiyo nikaona nijihami. Na ile gari haikupata shida yoyote zaidi ya bampa liling'oka. Kwa hiyo tukalichukua bampa tukalifunga, tukatoka na pale tena liling'oka upande mmoja, tukalirudishia lile loki zake. Tukaingia, baba mmoja akasema, mtumishi, nikusaidie kuendesha. Nikamwambia hapana, niko fresh, taendesha. Kwa hiyo tukatoka tukaenda mpaka kwenye mkutano wa Injili. Sema ehe. Sema tena ehe. Sema tena kwa mara ya tatu ehe. Tukiwa pale kwenye mkutano tumehubiri siku ya kwanza. Tuko mimi na mwinjilisti Jonas Bwemelo. Kahubiri mimi siku ya kwanza, siku ya pili. Kumbe katika ule usharika kuna watu wanalogaloga. Kazi ya Mungu isiende. We guna tu, hata hapa wapo. Yaani hapa sasa mchungaji tupo hapa tunahubiri, wanasema sauti yake ikauke. Ashindwe kuomba maombi, watu wasipone, watu wasiokoke. Utashindwa wewe katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Kwa hiyo tuko pale tukafika, kahubiri, wakaloga siku ya kwanza wakashindwa. Siku ya pili mchungaji, niko ndani nimelala baada ya kutoka kwenye mkutano, nikasikia vigoma vinapigwa ndindi ndindi ndindi, vile vigoma kama vya mnyamkela vile vinapigwa. Roho Mtakatifu akanambia amka. Nilipoamka nikasikiliza, akanambia omba, shughulikia hiyo roho. Nikaamka. Nikasema niwaamshe wenzangu, Roho Mtakatifu ananiambia omba. Nikapambana na ile roho, nikapambana na ile roho karibu lisali moja, nikasikia vile vigoma. Kufika asubuhi, mchungaji, kiongozi wa wachawi katika kile kijiji, ambaye kama ulikuwa una mimba akikuangalia hivi unasema sijui kama mimba yangu nitatoboa miezi 9. Kama amekuja kwenye biashara yako ukamfanyia, akikuangalia unasema siwezi. Ni wanamuogopa kijiji kizima. Sasa yule kiongozi anashirikiana na wamama kama watatu kanisani. Na wale wakina mama bahati nzuri nao wapendwa. Hebu sema wapendwa. Wapendwa mchungaji. Ainuliwe Bwana. Nao wapo. Piga makofi cha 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 cha. Wanapanga mkutano wa injili kwenye maombi ya kuomba na wao wapo. Kumbe wanasikiliza ajenda. Nani atakuja? Kina nini kitafanyika? Na wachawi wanajua power ya mtumishi anayekuja kila mahali anapokwenda. Kwa hiyo wakaingia kazini. Walipoona kushindwa, sasa wanashirikiana na kiongozi huko mtaani. Siku ya tatu inafika asubuhi na mapema, mkubwa wa wachawi akafariki.
Sema ehe. Biblia inasema baada ya yule anaitwa Goliath kupigwa kufa, alivyokufa tu ile ti, Wafilisti wakaanza kutoka nduki. Kiongozi wao amefanyaje? Amekufa. Akipigwa mchunga na kondoo anatawanyika. Kapigwa kiongozi wao, akasema sasa kinachofuata ni nini? Kama watu wamekuja na namna hii, twende kwa mchungaji. Wakaja akamwambia mchungaji, tunaomba tuzungumze naye baada ya semina leo jioni, tuna jambo. Kuna nini mama fulani? Hapana mchungaji, tuna jambo tunataka tukwambie. Haya, tukamaliza jioni mkutano vizuri, kwa sababu zilikuwa siku 8, 4 mkutano, 4 semina. Baada ya kumaliza wakaja ofisini. Sema ehe. Kuja ofisini wakasema tu na watumishi wawepo. Kuja na pale wakakaa. Mchungaji, tunaomba tusamee. Wamama wanalia, kamasi zinatoka. Kwani wasamee nini? Mchungaji, yani sisi usituone hivi. Ni nini? Sisi mchungaji ndio tunaharibu kazi ya Mungu hapa. Mchungaji, unaona mnaweka semina haziendi, ni sisi. Mchungaji, tunafanya jambo letu, mambo yafanikiwe ya ujenzi hapa yanaenda kwa kusuasua, ni sisi. Hey! Mama fulani, hata wewe. Hebu mgeukie jirani yako muulize, hata wewe. Gonga bega lake bwana. Tikise, muulize, hata wewe. Mchungaji alishangaa, hata mama fulani wewe naye kutegemea hata na kushirikisha niombee, kumbe unanitindua wewe. Mchungaji, samee baba, samee baba. Hapo ndio akafika kipindi wakasema, mchungaji, sisi tulikuwa tumeokoka lakini hatujaokoka kweli. Ndipo nilipojua kuna watu waliookoka na waliokoka kweli, two things different. Kuna watu wameokoka na wameokoka kweli. Sasa nisikilize, kwa nini nimetoa mfano, nisikilize. Tukiwa pale wakasema hivi, kwani nyinyi watumishi wakati mnakuja, hebu sema wakati mnakuja, kwani watumishi wakati mnakuja njiani hamkutaka kupata ajali? Tukasema tulitaka kupata ajali. Na mchungaji tumefika na pale mwinjilisti, hatujamwambia mchungaji, hatujamwambia mwinjilisti, hatujamwambia parishweka, hatujamwambia muombaji yote, kwa sababu sisi ni wageni, tuna timu yetu ya watu 9. Hatujamwambia mtu yote, lakini wachawi wanajua. Na wakatuambia hamkutaka kupata ajali, tukamwambia ndio tulitaka kupata ajali. Sasa ile ajali, lile gari mliona semi linakuja, haikuwa gari, tulikuwa sisi. Ai, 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 ai. Hapo ndipo nilipoanza kuchanganyikiwa. Ndio maana unakuta kuna ajali barabarani zinatokea, unakuta gari sehemu nzuri tu, ile limeingia kule, watu basi limeingia kule. Nisikilize sasa walichosema hivi, kweli nyinyi watumishi wa Mungu na Bwana alikuwa pamoja nanyi. Na sisi mchungaji, wakati tunaondoka nyumbani tulimwomba Mungu, Mungu tunaomba uwe pamoja nasi, ukatutangulie katika njia zote tunazoziendea, twende salama, ukatulinde, twende salama na turudi salama. Walitupelekea gari tufe, atukufa. Ukiwa pamoja na Bwana utalindwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 8 na wa 19. Ule mstari wa kwanza anasema hivi, usiogope kwa sababu ya hao. Yeremia 1 mstari wa 8. Ule mstari wa 8 anasema usiogope kwa sababu ya hao, kwa sababu mimi nipo pamoja nao, asema Bwana, ili nikuokoe. Ule mstari wa 19 anasema nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Ukiwa pamoja na Bwana unalindwa katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana nikakwambia ukienda kazini omba Bwana awe pamoja nawe. Watoto wakiwa shule omba Bwana awe pamoja nawe. Ukisafiri omba Bwana, Bwana akiwa pamoja nawe unalindwa na kila kitu cha kwako kitalindwa katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Karabashana. Ni somo pana kidogo, ningekupitisha maeneo mengi.
Tungekuwa na muda ningekupitisha kwa nini Musa alifika kipindi akasema, Bwana usipokuwa pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Ungeelewa kwa nini Musa alisema hicho kitu, Bwana usipokuwa pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Ningekufundisha pale mambo kama saba pale. Ningekuelekeza pale. Lakini ningekwambia kwa nini Yesu alipokuja alipewa jina la Emmanuel. Maana yake Mungu yupo pamoja nasi. Ningekwambia ungejua umuhimu wa jina la Yesu kuliko kawaida. Kwa nini alisema Emmanuel, Mungu yuko pamoja nasi. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Karabashandarabasakara. Rikandarabasakara bashandarabasiki. Rapokoriandarabasika. Mimi sijui unapita mahali pagumu kiasi gani, lakini maadamu Mungu amenipa neema ya kuja mahali hapa siku ya leo, Bwana anataka awe pamoja na wewe, na kuna mahali Bwana anataka kukuvusha. Bwana anataka kukuvusha. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Usimtazame jirani yako wa kulia kwako wala wa kushoto kwako. Tazame Bwana aliye pamoja na wewe. Na Mungu yuko mahali hapa asubuhi ya leo. Na Mungu yuko tayari kukuhudumia mahali hapa. Mahali hapa. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Jesus, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Chindarabasakayana. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, twahitaji neema yako, enda nasi. Hebu mwambie tena hayo maneno, tunaomba uwepo wako Bwana. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Ndio Bwana, kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua Bwana, tutavua, ndio Bwana, mapambo ye, vitu vyote, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu wazimishe Bwana, ndio Bwana, mbele zako tutaka korobosha naraba. Wazimishe tena Bwana, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vyote Bwana, mioyo yetu Bwana. Wazimishe Bwana, wazimishe Bwana, wazimishe Bwana, wazimishe Bwana. Tutakase Bwana, tuta kiri andorobosa kayana. Hey Bwana, tutavua, Yesu korobosa kayana mambo ye vitu vyote, vitu yes karaba shekerebosa naraba. Bwana, mioyo yetu, mioyo yetu twale tambele zako, tutakase na utembe nasi.
Weka mikono yako juu kwa Bwana. Haleluya. Tuko mbele za Bwana hapa. Tuko mbele za Bwana hapa sai. Tuko mbele za Bwana hapa sai. Sijui unapita mahali gani, lakini Bwana anajua mahali unakopitia. Tunatamani tumwambie Bwana awe pamoja nasi. Tunatamani tumwambie Bwana awe pamoja nasi. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 10. Lakini tuna mwezi wa 11 na wa 12 tutamaliza mwaka huu. Nataka tumwambie Bwana miezi iliyobaki, huu wa 10 leo tarehe 8 na tarehe zilizopo mbele yake, Bwana awe pamoja nawe. Bwana awe pamoja na watoto wako. Bwana awe pamoja na ndoa yako. Bwana awe pamoja na ofisi yako. Bwana awe pamoja na huduma yako. Bwana awe pamoja na mashamba yako na mifugo yako. Bwana awe pamoja na afya yako. Lakini pia mwezi wa 11 awe pamoja nawe. Mwezi wa 12 awe pamoja nawe. Utasafiri, utatoka, utarudi. Wamama hapa wametoka huko Karatu, Bwana amekuwa pamoja nao. Wameenda wamerudi salama kwa sababu Mungu aliwalinda. Vita si ndogo ya kupeleka injili mahali, lakini Bwana amekuwa pamoja nao. Bwana amekuwa pamoja nao. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Sema, ee Mungu uliye hai. Paza sauti yako, sema, ee Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu unayenijua vema kuliko mwanadamu yoyote anavyonijua. Unajua mapito niliyo nayo, unajua changamoto nilizo nazo, unajua majaribu niliyo nayo. Ee Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa maana ee Bwana umekuwa pamoja nami tangu mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu, wa nne na wa tano, wa sita na wa saba, wa nane na wa tisa, na leo hii ni mwezi wa 10 tarehe 8. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa umenilinda, kwa kuwa umenitunza, kwa kuwa umenifanikisha, kwa kuwa nimestawi. Ninakushukuru Bwana kwa maana umekuwa pamoja nami hata niliposafiri. Nimetumia vyombo vya moto na umekuwa pamoja nami. Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, leo hii ni tarehe 8. Kama kuna mambo yoyote ambayo yameendelea kunifuatilia tangu mwezi wa kwanza, leo hii mwezi wa 10 tarehe 8, ninaweka mpaka, ninaweka mpaka wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu. Ninaweka mpaka wa kila magumu na kila mapito na kila changamoto zinazonifuatilia. Naweka mpaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mpaka wa roho za magonjwa, mpaka wa roho za kufilisika, mpaka wa roho za umaskini, mpaka wa kukata tamaa, mpaka wa kuona kushindwa. Leo, leo naweka mpaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, leo naweka mpaka kwa damu ya Yesu Kristo, mpaka wa magonjwa. Kama na magonjwa weka mpaka. Kama kuna roho ya umaskini na kufuatilia, wekea mpaka. Kama kuna roho ya kufilisika, weka mpaka. Kama kuna roho ya kukataliwa, weka mpaka. Kama kuna roho ya kuchukiwa, weka mpaka. Kama kuna roho za maonevu, watu wanakuonea, weka mpaka. Ndio, weka mpaka, ndio, weka mpaka kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaweka mpaka leo. Rasheketeremanda karabashanda rapako ramanda kiriandorobo sakaya isana rapako laumaya.
Weka mpaka, weka mpaka, weka mpaka. Weka mpaka wa damu ya Yesu. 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 Weka mpaka matatizo. Leo tarehe 8. Weka mpaka roho za madeni. Kama una roho za madeni, madeni yasiyolipika, kukopa sio dhambi, ila madeni yasiyolipika yamkini yamekuandama. Weka mpaka, weka mpaka. Ndio. Weka mpaka. Kuna kitu kinafanyika hapa. Kuna kitu kinafanyika hapa. Kuna kitu kinafanyika hapa. Rasheketere mandaraba rakakaraba shaka. Weka mpaka roho za madeni. Weka mpaka roho za kukataliwa. Weka mpaka roho za kufukuzwa kazi. Kuna wengine wakiajiriwa wanaondolewa kazini. Weka mpaka roho za kutokupandishwa cheo. Weka mpaka, weka mpaka, weka mpaka. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ndio, weka mkono wako juu kwa Bwana. Weka mikono yako juu kwa Bwana mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Ndio. Kuna nguvu za Bwana zitapita hapa kama umeme, kama umeme mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Kama kuna watu wana mapepo yatalipuka sai. Kama kuna watu wana magonjwa yataanza kutoka sai. Yataanza kutoka sai. Kama kuna mtu amelogwa hayatakaa hayo mapepo, hazitakaa nguvu za giza sai. Kila mahali, kiti kwa kiti, weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ee Mungu uliye hai, ninaomba uwe pamoja nami kuanzia leo, kuanzia leo. Kama kuna roho ambazo zinatumwa kuleta uharibifu kwenye maisha yangu, roho za kichawi, roho za kiganga, roho za kishirikina, roho za magonjwa, kila roho ambazo ziko kinyume na mapenzi yako, ambazo zimetumwa kwenye maisha yangu, leo, leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho za kichawi sikia, roho za kiganga sikia, niko pamoja na Bwana kuanzia leo. Uchawi toka, achia. Uganga toka, achia. Roho za madeni toka, achia. Roho za magonjwa toka, achia. Kila roho zilizo kinyume na mapenzi ya Bwana zinazoratibiwa na ufalme wa giza, leo toka, achia, toka, achia. Achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia ndoa yangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia huduma yangu, achia watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia. Haya, kemea kama kuna roho zinafuatilia maisha yako, kama kuna uganga unafuatilia maisha yako, kemea hizo roho sasa, kemea hizo roho sasa, kemea hizo roho sasa, kemea hizo roho sasa, kemea hizo roho sasa. Kuna nguvu za Bwana zinapita hapa, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, benchi kwa benchi zinapita, kiti kwa kiti zinapita, benchi kwa benchi zinapita. Ndio, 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 ndio. Roho za magonjwa toka, achia. Ndio, mapepo, mapepo sikia, mapepo sikia, kiti kwa kiti na achilia moto na damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, upako unapita. Roho za mauti toka, achia. Roho za mauti toka, achia. Roho za magonjwa toka, achia. Majini na mapepo out, toka, achia. Ndio, tayari kuna nguvu za Bwana zinapita sai, kuna nguvu za Bwana zinapita sai, upako unapita sai, kila mahali, kila mahali, kila mahali, benchi kwa benchi, kiti kwa kiti, katika jina la Yesu. Kila mahali, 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 toka, achia. Yes, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
Funika macho yako. Uhimidiwe Bwana ambaye umelituma neno lako katikati ya kusanyiko hili, ya kwamba Bwana uko pamoja na watoto wako. Ni Mungu uliye karibu na maisha yao. Maadamu umesema kwa kinywa cha mtumishi wako, neno hilo ni amina na kweli. Baba, ninaomba uwe pamoja nao. Baba, ninaomba uwe pamoja nao. Baba, ukiwa juu yao, ukiwa pamoja nao, ni nani atakayewashinda? Ile damu ya mwana kondoo ikanene mema juu ya watoto wako tangu sasa na hata milele. Amen. Pigie Yesu makofi mengi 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 mengi.